Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameonyeshwa kukerwa na watumishi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa wakiwemo mabaraza ya miji, halmashauri na manispaa za Zanzibar. Mwinyi ameyasema hayo wakati akizungumza na wakuu wa mikoa pamoja na wilaya kutoka visiwa vya Unguja na Pemba katika kikao kilichofanyika Ikulu jijini Zanzibar. Miongoni mwa mambo ambayo Mwinyi hakuridhika nayo ni pamoja na suala la usafi, akitaka miji na mitaa yote ya Zanzibar iwe misafi, pamoja na masuala ya ukusanyaji pesa na utendaji kazi kwa ujumla wa watumishi hao. Mwinyi ameeleza wazi wazi kwamba haridhishwi na mwenendo na kasi ya ufanyaji kazi ya wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya katika visiwa vyote na maeneo yote ya Zanzibar.
Nataka niseme kwamba binafsi sijaridhika na utendaji uliokuwepo. Sasa ni vyema kila mmoja akatambua majukumu ya nafasi aliyokuwa nayo. Nikianza na mkoa na wilaya, jukumu kuu la wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kama wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, jukumu namba moja ni ulinzi na usalama wa maeneo yao. Inapotokea kuharibika kwa usalama katika eneo, basi ni mhusika mkuu ni mkuu wa mkoa, na kwa wilaya ni mkuu wa wilaya. Kila mtu ahakikishe mkoa wake na wilaya yake ina amani na utulivu na usalama. Amani ndiyo priority namba moja. Kumekuwa na matukio ya mara kwa mara tunayoyasikia ya uporaji, ya wizi. Siku hizi hata kwenye maeneo ya utalii kumekuwa kunaripotiwa mara kwa mara watalii wanaporwa. Jukumu hili liko chini ya kamati ya ulinzi na usalama ya kila mkoa na kila wilaya.
Aidha, amezitaka mamlaka za manispaa na mabaraza ya miji kusimamia ukusanyaji wa mapato na matumizi yatakayoleta tija katika kuwaletea wananchi maendeleo pamoja na kuhakikisha miji inakuwa safi na yenye kuvutia.
Sasa nyinyi wakurugenzi mlioingia, jambo la kwanza, hakikisha unakusanya mapato. Tuna udhaifu mkubwa sana wa ukusanyaji wa mapato, na mimi nataka nikuhakikishieni, mtu asiyekuwa na mapato hawezi kutimiza lolote katika majukumu yake, sababu utayatimiza kwa kutumia nini? Kwa hiyo baada ya kukusanya, mkahakikisha mnadhibiti matumizi, fedha zinazopatikana pale ziende kwenye miradi ya maendeleo, asilimia kubwa iende kwenye miradi ya maendeleo, isiwe kwenye shughuli za kila siku za mikutano ya posho isiyokwisha. Serikali za mitaa zina jukumu, au tuseme mabaraza yetu haya, jukumu kubwa mliokuwa nalo ni swala zima la usafi. Lakini leo tukipimana hapa, sidhani kama yuko mmoja wetu atasema mimi eneo langu halina tatizo hilo. Kwa bahati mbaya sana, bado maeneo yote yana tatizo la usafi. Karekebisheni hii hali. Mkurugenzi ukiwepo pale, halafu hata usafi ukukushinda, asijui tena wewe utakuwa nini unachokiweza.